Jambo jingine, jambo la tatu ambalo ni maandalizi. Sasa hivi kila mmoja yupo katika biashara zake, yupo katika kazi zake, lakini kuna baadhi ya kazi zitaharibu mtu somo yake. Wengine ni Waislamu lakini mpaka muda huu wao wanauza mabaa huko, wengine wanauza pombe, wengine wanauza bangi, wengine ni matapeli, wengine ni wanasema uongo. Yaani kuna kazi ambazo za shubha shubha sana, kazi za kitapeli tapeli, kazi ambazo si nzuri. Sasa mwezi huu wa Shaabani ujiepushe kabisa, ili Ramadhani ikifika uifunge Ramadhani bila kuingiza na vitu ambavyo vitaharibu somo yako. Haina maana kwamba miezi mingine kazi hiyo endelee nayo, bali tunakusudia kwamba hii Ramadhani ili uifuate vizuri, uiendee vizuri, ni kuondoa makando kando yote ambayo mtu ulikuwa uko nayo.